Ha. Kuna hii style inaitwa frog style, eh? Inaitwa ya frog style, style ya chura. Kwanza karibuni tena katika chaneli yangu, kwa majina ni Betty, kwa wale ambao ni wageni na mkaribie. Namba yangu iko hapo chini kwa wale ambao wanataka kujua zaidi ama mambo zaidi ya private. Sasa karibuni tena, nataka tuongee kuhusu hii style ya frog style. Hii haitaki kujua ni ya mwanamke amenona, mwanamke ni mwembamba, ama mwanamke yuko medium size, ama wanaita inaitwaje? Yeah. So hii ni ile style ambayo nimesema frog style, style ya chura ya kurukaruka ile. Wakati ule ambao mnatombana na mpenzi wako unarukaruka, unaruka ikiwa miguu haifiki chini na haiko juu. Hii ni ya wale wanawake ambao si wavivu. Nasema kitandani haitaki uzembe, mapenzi hayataki uzembe. Umbea wataka nafasi, hasa umbea wa kitandani wataka nafasi, haitaki uzembe. Sasa basi, wakati ule ambao mmetayarishana vizuri, wewe na mwanamke wako, wewe na mwanamume wako, mmetayarishana vizuri kwa tendo la ndoa. Hiyo siku ni wewe mwanamke unataka umride mwanaume, umtombe mwanaume wako na hiyo frog style. Tumeelewana? Style ya chura. Eh? Sasa wakati mmetayarishana, kwanza nilisema usafi ni first priority. Mwanaume usiwahi kutoka kazini mbio mbio ukakuja ukamrukia mwanamke katika hali ya tendo la ndoa kabla hujamtayarisha. Kumtayarisha ni kumromance. Unamromance ili pale chini pakue pako maji. Mwanamke kuwa na maji pale chini ndio utamu, anasikia utamu wa tendo. Usiwahi kutoka kule ambako umetoka kwa sababu uume wako umesimama. Sasa unataka kwenda kumwingia mwanamke wa watu haraka haraka utoke. Unaona, hata kama ni ya kuiba ile, mtayarishe. Hata kama ni ile ya kuiba ya jirani ile, jaribu kumtayarisha mwanamke wako, mromance, mshikane shikane hapa na pale, bembeleze hapa na pale. Sasa basi, wakati ule ambao mtakapokuwa mmetayarishana na mpenzi wako, umelala vizuri. Hii staili inataka muwe mmelala mahali pako chini, aidha kitanda hakizunguki, ama uamue tu ulale kwa mkeka ama umweke godoro chini. Tumeelewana? Sasa mkiweka godoro chini, wewe si umelala na mgongo, halafu sasa yule mwanamke atakupanda yeye. Akiwa amekupanda yeye, hii miguu asipeleke chini kabisa. Hii miguu ni aiwe amechuchumaa, but amechuchumaa in a style yenye ambayo yeye hatachoka na wewe hutaumia, kwa sababu kama wale wanawake ambao wanono sasa huwa wana shida ya kitambi, tumbo linakuwa kubwa, miguu inamshinda. Sasa kwa mwanamke kama huyu ni lazima akuwe na staili yake ambayo anajua ataweza kutumia pale asichoke. Haya, akishakupanda sasa, wewe mwanamke sasa ushampanda mpenzi wako pale kwa ule uume, eh? Unataka ku frog style. Sasa frog style utakuwa unamuingia uume, utakuwa umesimama kweli, eh? Umesimama standby. Mwanaume amesimamisha kusimamisha stand by, nimesema. Haya, sasa wakati huo atakapokuwa amesimamisha, saa hizo amekula mazagazaga yake pale mahali, amekula sima pengine akashiba na omena ama na samaki ama pengine kasukuma na kanyama hivyo, umempikia vizuri na mayai. Kwanza ukitaka kutomba vizuri tumia mayai, mpikie mayai. Ukitaka mwanamume akutombe vizuri mpikie mayai hiyo siku, alafu unaweza kumuongeza na ka maziwa mala hivi, basi hiyo siku akuchangamkie. Sasa wakati huu utakapokuwa umemwingia wewe kama mwanamke sasa, si umempanda mwanamume, ni lazima unajua kuslide na yeye Pale ujue kuslide na yeye, unaingiza juu, unaruka, unasimama, unaingiza, yani si kusimama kusimama, but ni kambe unajampisha mpira vile, kama vile unavyodundisha mpira kwa chini. Sasa ni kiuno chako ndicho unaingiza pale, lakini kwa upande wa polepole, hali ya polepole. Halafu sasa ukishamaliza ndio sasa uweke miguu yako vizuri, sasa uweke kama hiyo frog style vizuri kabisa. Sasa uanze kumpampu ile mwanamume, usikia kama mwanamume hatalia. Huyo jamaa atalia my friend, kama hajawahi kulia hiyo siku atalia. Hiyo siku atalia. Umesikia? Utasikia tu sikia sauti ameanza ah! Huyo mwanaume kama hajawahi kulia mwanamume wako, jaribu hii style, utasikia analia. Si kwa sababu umemkalia kule chini. Na make sure uangalie hutaka usikalie kule chini kwa yale mapumbure, usiyaguse yale. We cheza na nini na ile mzingidi peke yake. Karibuni tena katika chaneli yangu, nawapenda sana na tuendelee kupambana pamoja. Share, like and comment, subscribe tafadhali. Notification bell iguse, wakati wote tukipost unaona message yote pale ama video yote yenye tumepost, and then tunaendelea na hapo. Karibuni, natembea mwenyewe, natoka kazini, ndo sababu nimechelewa, nafuata basi, lakini anyway namba yangu iko hapo chini. Karibuni tena.